Ya sekta ya usafiri wa anga nchini yameungana na wadau wa mazingira na jamii katika kaunti ya Kwale kupanda miche ya mikoko 16,000 kwenye eneo la Tsunza Block, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na uzalishaji wa hewa ya ukaa. Mkurugenzi msaidizi wa mawasiliano mamlaka ya usafiri wa anga nchini KCAA Salim Bakari anasema ndege hutoa hewa chafu inayochangia uharibifu wa mazingira na kwamba upandaji wa mikoko ni mojawapo tu ya hatua za kufidia athari hizo na kuchangia mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Naye mwanachama wa chama cha uhifadhi wa misitu cha Mwatsumbo Said Shaban Bidu anasema ushirikiano kati ya jamii hizo, sekta binafsi na taasisi za serikali umeongeza kasi ya upandaji wa mikoko katika eneo hilo.
Hopefully, these efforts can yield to more predictable weather patterns that make their work seamless. But secondly, the aviation sector joins one of the leading emitters just because of how much fuel is used every day. And so as we talk about going net zero or reducing the carbon, then the highest emitters have a responsibility to play a leading role in terms of the reversing, the combating, and the mitigating effort.
Wakati ndege zinapokuwa ardhini, kuna aina ya moshi ambao hauko sawa. Moshi huu unaotoka unaweza kudhuru mazingira na pia kusababisha watu wasikuwe na afya mzuri. Pia wakati ziko juu pia zinaendelea kutoa ule moshi. Kwa hivyo kwa participate katika kupanda hii miche mangrove pamoja na miche kule sehemu nyingine, ni kwamba tunajaribu kuhakikisha kwamba tunazuia huu uharibifu wa hali ya hewa.
Kutoka tuanze mpaka sasa hivi tuna miche zaidi ya ekari 300. Kwa hivyo kwetu tunasema katika CFA zile objectives zetu tunafaulu, na pia katika jamii tunafaulu, kwa sababu katika zile pesa wanatupatia ndo hizo hizo zinatusaidia watoto kufundisha, kupata vipato.
Naam, tusalie katika suala lilo hilo la mazingira. Masuala ya hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na uwajibikaji yalikuwa kitovu cha mjadala jijini Nairobi, huku mashirika yasiyo ya kiserikali ya kimataifa na wajumbe kutoka Afrika wakikutana katika mkutano wa wadau na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali duniani kuhusu mabadiliko.